Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na mashtaka mengine ya uhalifu kwa mara ya tatu katika kipindi cha miezi 4. Mashtaka hivi sasa yakihusiana na madai kuwa alikuwa na juhudi zake za kutaka kubatilisha uchaguzi wa Marekani mwaka 2020 ambao alishindwa. Trump anadaiwa kupanga njama ya kuilaghai Marekani kwa kulizua bunge ama kulitaka bunge kurasmisha ushindi wa Rais Joe Biden na kuwanyima wapiga kura haki yao ya uchaguzi wa haki. Mashtaka hayo yanadai kwamba Trump alikula njama na watu wengine sita ambao majina yao hayakutajwa kwa kutaka kubadili matokeo ya uchaguzi. Katika taarifa, hata hivyo, timu ya kampeni ya rais huyo wa zamani imepinga madai hayo na kusema Trump amekuwa akifuata sheria kila mara ya kuyataja na kuyataja mashtaka hayo kama unyanyasaji wa kisiasa kama ule wa enzi ya Unazi wa Ujerumani. Trump ambaye anapania kuwania urais wa Marekani kwa mara nyingine tena mwaka ujao 2024 ametakiwa kufika katika mahakama ya serikali kuu Alhamisi hii.